Tukijipumzisha na maswala ya siasa ni kwamba upasuaji wa maiti zilizopatikana mto Yala umeanza rasmi hii leo, na upasuaji huo unanuia kubaini jinsi watu hao zaidi ya 20 walivyouliwa kabla ya miili yao kutupwa mtoni. Na vilevile wizara husika imeanza kuchukua chembechembe za kubaini vipimo vya kinasaba, yaani DNA, ili kulinganisha miili hiyo na familia na jamaa zao. Haya yanatokea baada ya miili 23 kupatikana mto Yala kwa kipindi cha miezi mitatu iliyopita, hali ambayo imezua hofu na maswali chungu nzima kuhusu watu waliowatesa na kuwaua marehemu kabla ya kutupa miili yao katika kaunti ya Siaya.
I came here with my sister and my two brothers. Mabro wako huko ndani, hao ndio wanangojea. One of them will give the sample, DNA sample. So tunangoja tu. We wish waharakishe. Going and coming back is a lot, considering the fact that we are emotionally, psychologically affected by this.
Kwa hivyo tuko hapo kama familia, tunasubiri pamoja na familia zile zingine ndio tujue DNA na postmortem itafika saa ngapi.
So we are appealing to know who these people are, to know who the victims are and those people who commit this heinous offense. This is unfortunate, unacceptable, and as one of the people around here, we are saying a big no to this.
If we had a DNA repository where we can easily match the bodies here with a repository that is available, it would have been much easier to identify.